Kipengele cha Pata Ufahamu, ambapo leo tutapata ufahamu kuhusu somo linalosema nguvu ya mawazo katika mafanikio kiuchumi. Nguvu ya mawazo katika mafanikio kiuchumi. Wadhamini kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assemblies GRA, kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Na leo Jumatano hakuna ibada kanisani, ila leo ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani. Lakini kesho Alhamis kuna ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30, bila kusahau siku ya Ijumaa pia kuna ibada ya maombi na maombezi ambayo pia inaanza saa 8:30. Jumapili ibada kuu inaanza saa 2:30 asubuhi. Hawa ndo wadhamini wakuu kabisa wa kipengele hiki cha Pata Ufahamu. Lakini kama ni mgeni au ukichukua usafiri, mwambie nipeleke kanisa la Divine. Wengi wanalifahamu hivyo huko mtaani, kwa hiyo utafika bila kupotea. Naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina. Kwanza ni napenda kumshukuru Mungu Baba ambaye ametustahilisha kutupa kibali cha kuishi kuiona leo, maana tunaishi katika leo, hatuishi jana, tunaishi leo. Na siku ya leo ni siku ya mwanzo wa mwezi wa kelele za washindi. Nadhani wengine hawakusikia jana. Leo ni mwanzo au lango la kelele za washindi, na tunahitaji kushangilia, kupiga kelele za washindi. Na kwa kuwa Mungu anafanya na washindi na anataka walioko kwenye timu ya washindi au timu ya ushindi waweze kushangilia na kupiga kelele za washindi. Basi twende tukamshangilie Mungu na kumshukuru kwa wema wake kila itwapo asubuhi, mchana na jioni. Baba unayeishi na kutawala, uliyeko, utakayekuweko milele yote, wewe usiyekuwa na mwanzo wala mwisho, wewe ni Alfa na Omega, unayeanzisha na kutimiliza na kukamilisha. Wewe ndio chanzo cha mema yote, chanzo cha mafanikio yote, chanzo cha uhai wetu, chanzo cha uzima, chanzo cha baraka, chanzo cha kuinuliwa, chanzo cha utakatifu. Maana tumeuona uzuri wako na utakatifu wako mwezi uliopita, na sasa tunasherehekea na kushangilia kelele za washindi. Nasema asante kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Kadiri inapoitwa leo, Mungu unafanya mabadiliko katika mfumo wa maisha ya watu, unaleta mfumo mpya kwenye mawazo ya watu, unabadilisha anga, unabadilisha mazingira, unabadilisha hata watu wenyewe. Pale watakapokubali neno lako, ndipo watakapoishi na wataishi katika maisha ya baraka na mafanikio. Mungu Baba, ninaliweka anga la Tanzania mikononi mwako na waweka viongozi wote na taasisi mbalimbali za kiserikali, za watu binafsi, viwanda na mambo yote ambayo yanaendelea kwa ajili ya maisha yetu. Nikisihi mkono wako uende pamoja nasi na utuangazie nuru ya uso wako, na uzibue masikio yetu yapate kusikia na macho ya mioyo yetu yakapate kutiwa nuru, ili tuweze kujua mwito wa tumaini tuliloitiwa na utajiri wa utukufu ulioko ndani ya Kristo Yesu, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kila goti lipigwe kwa utukufu wa Mungu Baba. Ninaweka kipindi hiki mikononi mwako na mtangazaji wa zamu mikononi mwako, nikiomba kila mwanafunzi wa Yesu popote pale alipo na msikilizaji wangu popote pale alipo apate kujifunza pale ambapo nuru ya Kristo itakapomwangazia akapate kuona. Amen. Jana tuliweza kujifunza nafasi ya mawazo katika kupiga vita vya kiroho. Na kama jana tumeweza kushinda vita vya kiroho, na ndio maana leo tumeingia mwezi wa kelele za washindi, na tuanze kuona nguvu ya mawazo katika mafanikio kiuchumi.
Jiandae wewe ambaye unakwazwa au unatatizika kwa sababu ya ugumu wa maisha, uchumi wako umekufa au umenyongeka au umeshindwa namna ya kukwamuka au kutoka mahali pale ulipo ili uweze kufika kwenye viwango vya mafanikio. Lakini kwanza sharti ushinde nafasi ya mawazo katika vita vya kiroho ili uweze kupata nguvu ya mawazo katika mafanikio yako kiuchumi. Tatizo kubwa ni fikra. Mfumo wa fikra za mtu zinapokuwa zimeharibiwa au zimeharibika, na ndio maana tulikuwa tunashindana na hali ya uharibifu unaoletwa kwenye moyo wa mtu ukajenga mawazo, na mawazo hayo yakapelekea kuchagua au kufanya maamuzi yasiyo sahihi, ndiyo inayoweza kusababisha vita vya kiroho kwenye maisha yako. Nataka nianze kuelezea jinsi gani ambavyo mtu ambaye ana nguvu ya mawazo katika mafanikio yake au kupata mafanikio yake ya kiuchumi sharti aweze kukua. Tusome kwanza Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 na hadi wa 10. Wakolosai sura ya 5, Wakolosai sura ya 3 Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 10. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Kukua kiroho ni hali ya kufikia hatua ya mtu kumjua Mungu ili aweze kumtumikia Mungu kwa viwango ambavyo Mungu amekusudia wewe uvifikie. Kama hujapiga hatua ya kukua kiroho, huwezi kumjua Mungu na wala huwezi kumtumikia Mungu katika vile viwango ambavyo Mungu amevikusudia uweze kuvifikia. Kila hatua ya ukuaji lazima na mabadiliko, na masomo yangu mengi yanalenga mtu aweze kubadilika. Na leo tutaangalia nguvu ya mawazo katika mafanikio kiuchumi. Lakini ili uweze kuwa na nguvu ya mawazo ufikie hatua za kiuchumi au za mafanikio ya kiuchumi, sharti uambatane na mabadiliko. Unapaswa ubadilike katika mfumo wa kimaisha, mfumo wa kimawazo, mfumo wa utendaji na kadhalika. Na leo tutaangalia mambo machache kwanza ili tuone nini kinacholazimishwa au kinachokulazimisha uweze kuambatana na mabadiliko, na ili uweze kukua lazima ubadilike katika mambo machache. Kuna jinsi ya kuona. Siku moja nilikuwa nafundisha jinsi ya kuona tofauti na kusikia sawasawa ya kile unachokisikia. Pale unapoona tofauti na wengine wanavyoona, Na inaweza ikakusaidia ili uweze kukua ikiambatana na mabadiliko yako ya kimawazo, na unapata nguvu ya mawazo katika kuona kwako. Mimi ninavyoona mambo si kama wengine wanavyoona mambo. Ili uweze kuonekana umekuwa kiroho na unaweza kuwa na mabadiliko ya kiuchumi kwa sababu ya jinsi unavyoona, jinsi unavyotazama. Watu wengi hawaoni kama wenzao wanavyoona, na ndivyo inavyotofautiana katika utendaji kazi wa mtu. Uboreshaji wa maisha, viwango vya maisha, mitazamo yao katika maisha inategemea jinsi wanavyoona na jinsi wanavyotazama kwenye maisha yao. Kuna watu ambao wanapenda kuangalia vitu vya kipuuzi. Jiepushe na vitu vya kipuuzi ambavyo unavyoviangalia au unavyovitazama au unavyoviona. Ni lazima ufanye regulation. Uregulate macho yako yasiangalie vitu visivyofaa. Hiyo inaweza ikakupelekea ukawa na nguvu ya mawazo katika mafanikio kiuchumi. Kama nilivyosema, watu wengine waliofanikiwa walibadilika katika mfumo wao wa kutazama mambo au kuona mambo. Unapoona mambo, maana yake katika hali ya utofauti, maana yake ni kwamba kuna hatua za kukua. Unapokuwa, sharti uambatane na mabadiliko ya kuona, kutazama. Unajiepusha na vitu vya kipuuzi. Ulikuwa labda umepanga kwenda kazini, unakuta watu wanacheza barabarani, njia panda, wanaimba, wanafanya vitu vya kitoto. Unasimama hapo unaanza kuvitazama au kuviangalia. You are wasting time. Don't waste your time. Kuna watu wanapoteza muda. Muda ni mali, muda ni rasilimali, na tumepewa tuwe mawakili wa muda. Tuutumie muda vizuri. Na tunapochukua muda mrefu katika kuangalia vitu vya kipuuzi, maana yake tunapoteza nguvu ya mawazo katika mafanikio kiuchumi. Na jambo la pili, jinsi tunavyosikiliza na kusikia. Kuna kusikiliza na kusikia. Watu wengi hawasikilizi. Unaposikiliza, maana yake kuna kitu utakisikia. Kwa hivyo lazima usikie sawasawa, usikie tofauti na wengine wanavyosikia. Kwa hivyo zile hatua za ukuaji wa mtu kiroho na kimaisha inategemea usikiaji wako, umakini wako wa kusikiliza na kusikia kile kilichonenwa. Taarifa yoyote inayoletwa kwako, sharti masikio yako ya rohoni yaweze kuzingatia ili uweze kujua maelekezo yaliyotoka kwa yule mwelekezaji au mwongozaji wa kile unachotaka kukiendea ili uweze kukipata. Na ukisoma vizuri Kumbukumbu la Torati ile 28, Mungu anasema na wana wa Israeli, anasema mtakaposikia sauti yangu na kuyafanya niwaamuruyo hivi leo kwa bidii. Maana yake kuna kusikia kwa bidii, kusikiliza kwa makini, umakini wako wa kupata maelekezo. Tunaponunua vifaa vya elektroniki, mfano simu, au unanunua cherehani, au unanunua redio, au unanunua TV, au unanunua kifaa chochote, lazima utakuta menu. Ile menu ina maelekezo. Yale maelekezo utakapoyasoma utasikia moyoni jinsi ya kutumia. Na Mungu anapenda kusema na watu katika mioyo yao. Ndio maana tulianza na somo la moyo wa mwanadamu ili tuweze kutoa yale makando kando, tuweze kutoa yale ambayo yameugandisha moyo wetu ukawa mgumu usiweze kusikia. Kwa hivyo leo nataka uweze kubadilika katika kuona, katika kusikia.
Na jana tulijifunza nafasi ya mawazo katika kuvipiga vita vya kiroho au kushinda vita vya kiroho ambavyo vinazuia tusiweze kufika kwenye hatua mbalimbali kwenye maisha yetu. Na leo tunaangalia mambo sita: kuona na kutazama, kusikia kwako na kusikiliza kwako, na tatu, jinsi tunavyowaza. Tunawaza nini? Unajua watu wanakuwa na mawazo. Sasa inategemea mawazo yale yanaweza yakaumba jambo jema ambalo baadaye litakuja katika ulimwengu wa mwili, litazalisha vitu. Kwa mfano, kama una wazo la kibiashara, usiwe na wazo la kwenda kuchuuza, kurangua mzigo ukauza mahali. Hayo sio mawazo. Mawazo ni ubunifu unaotoka ndani kwenye inner circle ya mtu au kwenye kilindi cha moyo wa mtu. Anawaza kitu, anaumba kitu, anaanza kujifunza kile kitu ambacho anakiona, kwa sababu anapowaza anatengeneza vitu, anaumba vitu, anatengeneza structure, anatengeneza kiwanda. Kwa mfano hapa nataka kutengeneza kiwanda cha aina gani? Ninaanza kuona sura halisi ya kitu, picha halisi ya kile ninachotaka kuona au ninachotaka kufanya. Kwa hivyo nakiona, nakiona, nakiwaza. Kwa hiyo unapoona, unasikia, unawaza. Unapowaza, unaumba. Unapoumba, unaleta kitu kwenye mikono. Kwenye mikono maana yake kitu hicho kitaonekana kwa sababu umebadilika jinsi ya kuwaza. Watu wengi wanawaza chakula, wanawaza wapenzi wao, wanawaza waume zao, wanawaza ngono, wanawaza pombe, wanawaza vitu vingi, wanaviwaza kwamba ningetamani chakula cha aina fulani. Ni mawazo, ni kweli, kila kitu kina faida zake kwa wakati wake, lakini ninataka nikufundishe nguvu ya mawazo katika mafanikio kiuchumi. Jambo la nne, maongezi yako unayoyaongea mara kwa mara. Ni maneno gani ambayo yanatoka kwenye kinywa chako? Tulipokuwa tunajifunza jana, tuliona ya kwamba yale yanayoujaza moyo wako ndiyo yatakayotoka. Kwa hivyo angalia maongezi yako na jinsi unavyoongea na watu, ni nini kinachotoka. Kuna muda wa kufanya maneno ya michezo, utani, ili kurefresh your mindset, kutengeneza akili yako isidumae. Lakini kuna wakati wa kupima maneno unayoyawaza. Kwa mfano, lazima mimi nije na kitu ambacho ni zege, concrete, ambacho kinaweza kikakusaidia ukatoka katika mawazo ulionayo finyu, mawazo mgando, mawazo fikra za kimaskini, fikra za kushindwa, mawazo mfu. Unajua kuna mawazo mgando, mawazo finyu, mawazo mfu. Kuna watu wana mawazo mgando, mawazo finyu, mawazo mfu. Sasa ninapokufundisha hali ya mgando, hali ya finyu, hali ya kufa vitaondoka kwenye mawazo yako, uweze kuwa na uwezo wa kuumba, kutengeneza picha ya kitu ambacho utakizalisha au utakitengeneza. Na tano, appearance yako. Mara kwa mara lazima uweze kutokea mbele za watu, uwe na appearance ya aina fulani kulingana na jinsi unavyoonekana, unavyoona, unavyotazama, unavyosikia, unavyowaza, unavyoongea. Ule muonekano wako wa nje ndio muonekano wako wa ndani. Ile self appearance yako, jinsi unavyoonekana, watu wanakuonaje nje. Kuna somo nilifundisha juma ngapi, ilikuwa Ijumaa nafikiri, nikasema watu wa nje wanakuonaje, wanakutambuaje? Watu wengi appearance zao hazina mvuto. Unatakiwa uwe na mvuto. Ile appearance yako ya nje itokane na appearance yako ya ndani. Ule mvuto wa ndani ndio unaosababisha appearance yako ya nje. Na mwisho, jinsi gani tunavyotenda mambo.
Ni lazima tutende tofauti kuliko wengine wanavyotenda. Kuna watu wanaitwa lazy man, lazy lady, watu ambao ni wavivu, wanaume wavivu, wanawake wavivu. Na leo nataka tuondoe uvivu katika mawazo ili tuwe na nguvu ya mawazo. Na hapa nashughulika na mawazo yako, ni kitu gani ambacho unakiwaza, ni kitu gani unachokiongea, unaonekanaje kwa nje, na mwisho unatendaje mambo kulingana na yale unayoyaona, unayoyasikia, unayoyawaza, unayoyasema, unavyoonekana wewe ndani na nje, na pia unavyotenda. Kwa hivyo mambo haya sita ndio yanaweza kuchangia wewe ufanikiwe au ushindwe kufanikiwa, uonekane mtu wa tofauti au uonekane mtu wa kawaida. Mambo haya lazima tujifunze, na tunatengeneza kizazi kingine, kizazi cha viwanda, kizazi cha watu walioshinda, kizazi ambacho kimekuwa kiroho, kinachomjua Mungu, ambacho kina amani na Mungu na pia kinapata mema kutoka kwa huyo Mungu wa aliyetengeneza viwango vyao ili wafikie kwenye makusudi ya viwango vyake anavyovikusudia kwa ajili yao. Watu wengi wanapookoka, nataka nizungumze na wewe unayesema mimi nimeokoka. Watu wengi wanapookoka hushindwa kuweza kukua au kuukulia wokovu kwa sababu wanaingia katika wokovu wakati wao hawajakubali kuvua utu wa kale au utu wao wa kale. Ndiyo maana ya lazima ubadilike au kubali mabadiliko. Ndiyo maana ya kuvua utu wa kale. Tuna watu wengi wanapofundisha au wanapoelezea juu ya kuvua utu wa kale, wanafikiria matendo yale ya mwili. Tunazungumza utu wa kale katika fikra, katika mawazo. Unajua kuna watu wengi wanashindwa kuchukua maamuzi katika kutenda mambo, kufanya mambo, kusema mambo. Wanaongea polepole, wanadhani kuongea polepole, kutembea polepole ndio utakatifu. Kuvua utu wa kale ni kuondoa mawazo mgando, mawazo finyu, mawazo mfu. Huo ndio utu wa kale ambao hauwezi kusababisha uweze kuwa na nguvu ya mawazo. Ndio maana tunaona watu wengi wanaendelea kuishi maisha ambayo hayareflekti Kristo kwenye maisha yao, yaani hayatoi taswira ya Kristo kwenye maisha yao. Ndio maana hata mafundisho, hata mahubiri yanalenga katika hali ya kudumaza watu, hayalengi katika kufungua watu. Kristo alipokuja alikuja kupindua fikra na mawazo ya kidini na mazoea na mapokeo waliokuwa nayo. Nataka nipindue akili yako, nipindue fikra zako, nipindue mawazo yako ili uweze kuuvua utu wa kale, hali ya mawazo mgando, mawazo finyu, mawazo mfu ulio nayo juu ya kuwaza mambo na kutenda mambo na kuongea mambo. Haleluya. Sikiliza mwana wa Mungu. Watu wengi wanaishi katika viwango ambavyo sivyo Mungu alivyowakusudia waweze kuviishi. Na ukiwa umemkiri Yesu, ni lazima taswira ya nje na taswira ya ndani iakisi ushindi wa msalaba ambao Kristo aliweza kutushindia. Uonekane ni mshindi katika kuwaza mambo, katika kutenda mambo, na watu wakikuona kwa nje kweli waone utukufu na nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Waone vile unavyoviishi, unavyovitenda, unavyovisema, waone mabadiliko kwenye maisha yako, waone mfumo wa mawazo yako ulionayo na jinsi unavyochanganua mambo, unavyoelezea mambo yako, unavyopanga mipango, unavyofanya malengo yako na kadhalika. Kama umedumaa, utawaza kufa, utawaza kwenda mbinguni. Usiwaze kwenda mbinguni, maana yake unapowaza kwenda mbinguni, maana yake umewaza kufa. Na ni roho ya uasi iliyoko ndani yako kwa sababu ya mawazo mgando, mawazo finyu, mawazo mfu.
Kwa hivyo unapomkiri Yesu, usikubali kuishi maisha yasiyompendeza Mungu ambayo yanatukanisha wokovu. Watu wengi wanadhani mtu anapolewa au anapokuwa labda na tabia ya nje, ile ya nje ya mwili, wanadhani kwamba hayo ndiyo maisha yasiyofaa. Kuna maisha ambayo yanaweza yakawa yamejificha. Unaonekana kwa nje ni mtakatifu, lakini ndani yako kuna ule utu wa kale ndio unaokupelekea kuishi maisha ambayo hayaleti utukufu kwa Kristo au hayaleti utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Na kwa kuwa watu wengi wamefikia hatua ya kutukana imani ya wokovu tuliyoipokea, wanatuona katika hali duni, wanatuona katika hali ya ufukara, wanatuona sisi ni ombaomba, wanatuona ni watu wa kulialia, wanatuona ni watu wenye uhitaji, hali ya udhaifu katika miili, magonjwa ni sisi, kukosa chakula sisi, njaa ni sisi. Watu wakiangalia waoni, hakuna reflection ya utukufu wa Mungu kwenye maisha ya watu kwa sababu ya mawazo yao. Ile nguvu ya mawazo yako. Nimekuwa nikifundisha vitu vingi na watu wengi wanakuwa wana vichallenge. Napenda sana watu wa challenge vile ninavyovifundisha ili wapate nafasi ya kutafakari, kujifunza ni kitu gani nilichokuwa nafundisha, ili wapige hatua waweze kukua na waweze kureflect au kurudisha ile taswira ya Kristo kwenye maisha yao au utukufu wa Mungu kwenye maisha yao. Maana Kristo ni nguvu ya Mungu, Kristo ni utajiri wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Watu wengi wamesema kama wokovu ndio huu au wa namna hii, fulani ameokoka, basi hata shetani anaweza akaokoka. Unaona, kwa hivyo watu wanafikiri kuokoka ni maisha duni. Kuokoka sio maisha duni. Kristo alifanywa maskini ili sisi tuwe matajiri. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Ndivyo neno la Mungu linavyosema, kwa sababu kama sisi hatujarudisha taswira ya utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, utaona ukienda kwa watumishi bado wanakaa chini, bado wanalalia mikeka, bado wanajifunika magunia, wanajifunika manini haya maturubali. Yani wanasema kwani maisha ni nini? Maisha ni kutoka katika hali yako, na unapotoka katika ile hali yako duni, alafu Mungu anasema wainua maskini na kuwapandisha juu na kuwaketisha pamoja na wakuu. Kwa hivyo kama Mungu anapenda kuinua watu walioko chini kutoka mavumbini, kutoka jaani na kuwaketisha pamoja na wakuu, kama Mungu yeye anapenda ufike mahali usiendelee kukaa mavumbini, usiendelee kukaa jaani, ukae juu pamoja na wakuu. Mungu ana kusudi la kupandisha viwango vyako vya maisha. Mungu hapendi uishi maisha hayo yanayomtukanisha. Watu wengi wanazungumzia juu ya dhambi. Unajua dhambi ni mawazo. Kama una nguvu ya mawazo ya kusababisha uchumi wako kukua au kuongezeka, utabaki katika hali ya duni ambayo watu wengi wanadhani kwamba dhambi za mwili ndizo dhambi. Dhambi ni mawazo. Mawazo duni, mawazo finyu, mawazo mgando, mawazo mfu. Kila kitu kinachoonekana duniani kilianzia kwenye mawazo. Na usipokuwa na mawazo mazuri, huwezi kupata kiwanda kikubwa cha uumbaji wa vitu ambavyo vinaweza kuonekana duniani. Sharti uweze kuwa na kiwanda. Kiwanda ni mawazo makubwa ya kuumba vitu ambavyo vitakuja kuonekana baadaye. Hata katika Biblia inaelezwa ya kuwa Mungu aliamua, maana yake alikuwa na mawazo ya kuumba mbingu na nchi. Na watu wengi wanapenda kukejeli, kuuliza kwa nini Mungu Aliumba mbingu na nchi, na tunasema anakaa mbinguni. Yeye alikuwa anakaa wapi mwanzoni? Na kama Biblia haijafunua, hatuna majibu ya kukujibu. Kaa na ujinga wako, usiulize maswali ambayo hayawezi kukusaidia. Mungu sio mtu. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni Mungu mkuu. Mungu ni Bwana wa mabwana wote. Mungu ni mfalme wa wafalme wote. Alikuwa na mawazo, akaamua kuumba mbingu na nchi. Usiniulize zaidi ya hapo. Tunaposoma Bible au Biblia, tunaona habari hizi za uumbaji wa Mungu, na kuna kitu huwa najifunza kwa namna ambavyo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kimsingi Mungu aliamua kuumba dunia hii pamoja na vitu vyote vilivyomo. Mwenyewe aliwaza, kama unavyoamua kujenga nyumba. Unawaza kwamba niwe na nyumba yangu, unawaza ya kwamba nyumba yangu iwe na vitu gani ndani yake. Aliamua yeye kuumba dunia, akaweka vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kwa sababu yake mwenyewe, ili vilete utukufu wake mwenyewe. Na ndio maana wewe ukiokoka, baadaye ukapiga hatua, ukakuwa kiroho, ukamjua Mungu, unakuwa na amani na Mungu, na ndivyo mafanikio yako yanavyoweza kukujia, kwa sababu mfumo wako wa kuwaza juu ya Mungu kumebadilika. Kwa hivyo, licha ya kwamba tunaambiwa ya kuwa vitu vyote vilikamilika kuumbwa kwa muda wa siku 7, tunaweza tukawa tunadhani zile siku 7 ni kama tunavyodhani siku 7 kulingana na upeo wetu wa kuona mambo, kutafakari mambo au kuwaza mambo. Lakini kutokea kwake kulichukua miaka mingi, karne nyingi, na baadaye. Tunapokuwa na vision au wazo au maono, si kitu kinachotimia leo, ni vitu ambavyo vinachukua muda. Hata wakati Mungu alipowaza kuumba dunia, si kwamba dunia iliumbwa siku moja au siku 7. Ilichukua karne nyingi, akawaza, akaumba katika moyo wake, na hatimaye vitu vile vikawepo kwa sababu alitamka, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye mamlaka ya kutamka jambo linakuwa. Kwa mfano, baada ya Mungu kutamka kuwa mimea iwepo katika ardhi, tunaambiwa ya kwamba mimea hiyo iliota na ilibidi isubiri mwanadamu ambaye atakuja kuwa ndiye mmiliki, mtawala, mtunzaji wa mimea hiyo aumbwe kwanza. Unaona, Mungu hafanyi vitu bila mipango. Mungu hafanyi vitu bila malengo. Na ndio maana Mungu ana makusudi ya kukuinua wewe leo ili uwe na nguvu ya mawazo katika kufikia mafanikio kiuchumi. Kuna kitu tunaweza kukipata hapa. Mawazo yako ni ya thamani sana, na kila unapowaza unachukua hatua ya kuamua. Mara zote jambo lile linakuwa limekwisha umbika ndani ya moyo wako. Ndio maana unaamua kutekeleza kile ulichokiwaza. Kwa maana hii, inafaa tujifunze ya kwamba mawazo ambayo yataumba mambo au vitu tunavyovihitaji pekee na si vile vitu tusivyovihitaji. Kwa hiyo mawazo yetu lazima yaumbe vitu tunavyovihitaji, si vile uwaze alafu ndipo utende. Matendo yote ni matokeo ya mawazo. Aya. Sikiliza mwana wa Mungu, narudia. Ni lazima tujifunze ya kuwa mawazo ambayo yataumba mambo na vitu tunavyovihitaji na si vitu tusivyovihitaji. Tunavyovihitaji pekee na si vile vitu tusihitaji. Jambo jingine katika kushika ni kuwa huwezi kutenda kile usichokiwaza. Huwezi kujenga nyumba ambayo hujawaza. Huwezi kununua gari ambalo hujawaza. Huwezi kulima kama hujawaza. Huwezi kufanya biashara au kufungua kiwanda kama hujawaza. Ni lazima utende kile ulichowaza, kile unachokihitaji kukifanya.
Matendo yote ni matokeo ya mawazo. Hata mimi hapa Mwemezi ni wazo la Mungu. Hata Divine Radio ni wazo la Mungu. Rusia ni wazo la Mungu. Wewe hapo ni wazo la Mungu. Kuwepo kwako kunasababisha uwe na mawazo au nguvu ya mawazo ya kuumba vitu. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema hivi, tunasema Mungu aliumba vitu vyote siku 7, lakini ukija kuangalia Mungu bado anaendelea kuumba. Ndio maana anatupa nguvu ya mawazo ya kuumba vitu. Hatuumbi sisi, ni nguvu ya kuwezeshwa inayotoka kwa Mungu ili tufanye vitu. Kwa mfano, Kahama ambayo niliikuta mwaka 79 sio Kahama ya sasa. Watu waliokuwepo mwaka 79 sio waliopo sasa. Vitu vilivyopo Kahama sasa sivyo vilivyopo toka mwaka 79. Ukienda Dar es Salaam utakuta majengo makubwa, skyscraper yako juu kabisa, magorofa marefu ya vioo, mengine yametengenezwa kama meli, mengine yametengenezwa kama ndege, mengine yametengenezwa. Yaani uumbaji unatoka kwenye moyo wa mtu au mawazo ya watu au fikra za watu ambao Mungu amewawezesha ili kuweza kuwa wabunifu, kuendelea kuumba vitu. Nataka leo uanze kuumba vitu kwenye maisha yako. Usife na jina lako likapotea kama hujaacha legacy ya yale uliyoyafanya. Kwa hivyo matendo yako ni matokeo ya mawazo. Wewe unatenda nini? Kile kinachotokana na mawazo yako. Maana yake unaweza ukawa unatengeneza vitu vya ovyo ovyo, mgomvi, matusi, uongo, kuzodoa watu na kadhalika. Kuzurura zurura ni mawazo, ndio matokeo ya mawazo. Maana yake hata kuzurura zurura ni matokeo ya kile unachokiwaza. Maana yake ndani ya mawazo kuna kuzurura, kuna kuongea ongea vitu visivyofaa, mipira, ushabiki. Unakuta hata mchungaji ni mshabiki wa timu na jezi anavaa kabisa. Sasa utawahubiri mipira? Na kama mtu akisema alitenda pasipo kuwaza, hiyo sio kweli. Nilisema hivi juzi, watu wamejaza mipira kwenye mioyo yao. Na wakati mwingine nimeona jana mwanaume alisaini mkataba na mke wake na mshabiki wa Simba kwamba Simba itakapofungwa mtu wa Yanga achukue mke wake, na wakaandikiana kabisa mkataba. Mwanamke ametolewa jana. Unaona mawazo haya, mimi mke wangu nimtoe kwa sababu ya Simba na Yanga. Kuna ng'ombe wengi wanaolala zizini. Mungu atusaidie. Ubongo wa binadamu unazo sehemu kadha wa kadha ambazo zinahusika na kumbukumbu na takwimu mbalimbali. We ubongo wako, ile memory card yako inafanyaje kazi? Ime expire au? Kila tunachokiamua ni matokeo ya taarifa tulizozipokea ambazo zilikuwemo katika ubongo huko nyuma. Ubongo wako unahifadhi vitu vingi. Mimi huwa napenda sana kuongea kitu au kuzungumzia kitu ambacho ninatarajia kukifanya. Ninakuwa nawaza kuwaza wazo hili, wazo hili, baadaye nikachakata, nikaona hili wazo nililokuwa napanga kulifanya halitaweza kugenerate ajira au kugenerate kipato cha haraka. Naangalia masoko ya kile ninachotaka kukifanya, ili mtaji wangu usije ukawa dormant, ukakaa alafu baadaye ukafa. Kwa hivyo ni muhimu sana kile unachokiamua ni matokeo ya taarifa ulizonazo kwenye ubongo wako na kwenye moyo wako, na hatimaye na kupelekea kuamua. Unapoamua basi ni kwa sababu ya zile taarifa ulizonazo toka mwanzo. Nini ulichokuwa unakiwaza? Nini kilichokuwemo katika ubongo au akili yako?
Yawezekana katika moyo wako au akili yako unaweza ukawa una habari na taarifa hizo ambazo ziko ndani ya ubongo wako. Ndio maana kompyuta huwa inafunguka taratibu ili iweze kufungua mafaili kutokana na wewe unapokliki kwenye kile unachokitaka, ndipo kile kitu kinafunguka. Sasa wewe unawezaje kujifungua ili kile kilichoko ndani ya memory card yako kiweze kuleta matokeo ya kile ambacho kilikuwa kimehifadhiwa? Kutofahamu kwamba wewe kuna jambo fulani limehifadhiwa hakuwezi kuzuia taarifa hizo kuendelea kutumika katika ubongo katika kuamua. Kwa hiyo ni muhimu sana mwana wa Mungu, ndio maana unahitaji utulivu, utulivu wa moyoni, utulivu wa akili. Kuna somo linaitwa utulivu wa akili. Kama wewe hutulizi akili yako, kama wewe hutulizi moyo wako, umejaa mambo mengi, umejaza mambo mengi, kila kitu unakibeba kwenye akili, kwenye moyo, unasikiliza, unaona, unawaza, unatenda, vile vitu vitapoteza ile nguvu ya memory card yako kuweza kuchakata kile kilichohifadhiwa na hatimaye kitoke nje. Wapo watu ambao hujikuta wanaamua maamuzi wasioyapenda ama wanapata matokeo wasioyapenda. Ndio maana unakuta Mtume Paulo anasema, yale niliyopenda kuyatenda sikuweza kuyatenda, bali yale nisiyoyapenda ndiyo ninayoyatenda. Kwa hivyo akili ya mtu au ubongo wa mtu unahifadhi vitu ambavyo baadaye vinakuja kutokea na vinalazimika mtu avitende au avitokee kwenye maisha yao. Tatizo sio matokeo. Tatizo ni uamuzi ambao umekuja hivyo. Unapokuja kwa sababu ya taarifa zinazokuja zilizojaa ndani ya ubongo wa moyo wako au ndani ya moyo wako na ubongo wako. Kile kinachojaa moyoni mwako ndicho kinachokuja kuleta matokeo. Kwa hiyo tatizo sio matokeo, bali ni kile ulichokihifadhi kwenye kumbukumbu yako au kumbukumbu zako, kwenye memory card yako. Nikisema memory card yako unaweza ukaelewa kwamba kumbe mimi na memory card. Ndio maana unahitaji kuangalia vitu kwa jinsi ya tofauti, kusikia vitu kwa jinsi ya tofauti, kuona jinsi ya tofauti na kuwaza tofauti, ili matokeo yasije yakaleta tatizo. Nimesema ya kuwa ili upate matokeo unayoyataka ni lazima akili yako ya moyoni ijikite katika kutafakari yale tu unayoyataka. Kama mimi hapa nawaza kuwa na kiwanda, kiwanda cha aina gani ndicho ninachokitaka. Kwa hivyo matokeo tunayoyataka lazima moyo wako, akili yako ijikite katika kutafakari yale tu unayoyataka. Nataka kusafiri. Mawazo yangu yamejikita kwenye safari. Na ninapowaza kusafiri, kuna hatua ya mafanikio ya safari hiyo. Kwa sababu mawazo yanatengeneza safari, mawazo yanaumba kitu ambacho natarajia kukipata. Jambo hili la akili yako kutafakari yale tu unayoyataka sio jambo rahisi hata kidogo. Ndio maana unakuta kunakuwa na mkanganyiko kwenye moyo au kwenye akili kwa sababu ya matokeo yanayokuja kuonekana au kutokea baada ya mtu kuamua. Kwa kawaida asili ya binadamu huongozwa na woga na mashaka. Na leo tuna watu wengi ambao ni waoga, waliojaa mashaka. Maamuzi yao mengi huweza kutawaliwa na woga, huweza kutawaliwa na mashaka kuliko kutawaliwa na ujasiri na kujiamini na matumaini. Ndio maana utakuta mtu anajaribu, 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 mwishowe anachoka, anakata tamaa kwa sababu ya ile hali ya woga iliyojaa ndani ya moyo wake, hali ya mashaka iliyojaa ndani ya moyo wake. Usiruhusu woga na mashaka utawale akili yako, utawale moyo wako, kuondoa nguvu ya mawazo katika kufikia mafanikio. Ni lazima tuwe watu wa kujiamini, tuliojaa matumaini kwamba ninaweza. Kama fulani aliweza, mimi nishindwe vipi? Kama fulani aliweza, kwa nini mimi nisiweze? Kwa hivyo nguvu ya mawazo inapelekea ujasiri wa kujiamini na matumaini. Kama nilivyosema, maamuzi mengi ya binadamu huweza kutawaliwa na woga na mashaka kuliko kutawaliwa na ujasiri wa kujiamini na matumaini. Na kama akili yako isipoona ama ikatafakari yale unayoyataka, ni vigumu sana kupata matokeo unayoyataka. Ndio maana unakuta watu wako hivyo hivyo. Ukienda vijijini, maisha aliyoyaishi babu yake ndio anayoyaishi leo. Sasa babu yake aliishi miaka mingapi huko nyuma sijui. Mimi maisha ya babu yangu aliyoyaishi siwezi kuishi, maanake niko kizazi kingine, kizazi cha neema, kizazi cha Kristo kinachoona. Ndio maana Yesu anasema nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Lazima maarifa yaongezeke kama ni unabii. Sasa maarifa yanaongezekaje wakati wewe umekaa hivyo hivyo? Unawaza kama babu yako, unaishi kama babu yako au bibi yako na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kama akili yako isipoona, moyo wako usipoona, na wala usipotafakari yale unayoyataka, itakuwa ni vigumu kupata matokeo ya yale unayoyataka. Haiwezekani wewe ukawa tajiri ikiwa moyo wako au akili yako inaona kuhusudu umaskini. Maana kuna wengine anakiri kabisa, kwani maskini hawaendi mbinguni? Kwa hiyo unataka kwenda mbinguni ukiwa maskini kama Lazaro? Ule ni mfano, ni lugha picha inayoonyesha matajiri walivyokuwa na kiburi, wakatumainia mali zao, wakamkataa Mungu na hatimaye wakapelekwa sehemu nyingine. Huyu maskini alifanywa maskini ili aweze kutoa lugha picha ili sisi tuweze kujifunza, tusiwanyanyase watu na kuwanyanyapaa watu, tukadhani kwamba kuwa na mali nyingi au kuwa na utajiri mwingi watu wengine hawawezi kufanikiwa. Huyu alifanikiwa kwenda mbinguni na alienda kwenye kifua cha Ibrahimu baba yake, akawa anakula mema ya nchi. Ni mema ya nchi, mema ya mbinguni. Kwa hivyo kama akili yako isipoona wala isipotafakari yale unayotaka, lazima uchakate kile unachokiona, utafakari kile unachokiwaza, kilete matokeo ya kile unachokitaka. Kwa kawaida nilivyosema, asili ya mwanadamu imetawaliwa na uoga. Watu wengi ni waoga. Usipoona na kutafakari yale usiyoyataka, itakuwa ni vigumu sana kupata matokeo ya yale unayoyataka. Wana wa Mungu, Mungu si kama tunavyoambiwa. Maana tumekuwa tukisikia mahubiri mengi, tukisikia habari nyingi kuhusu Mungu na mwanadamu. Lakini ukija kuangalia, Mungu ni sawasawa na tajiri anayempa mtu mtaji, au ni sawasawa na mzazi anayempa mwanaye urithi. Wazazi, kama tunaweza kuwarithisha mali au vitu vyema ili watoto wetu na wao waishi maisha mazuri, Mungu ni zaidi ya tajiri anayemrithisha utajiri mtoto wake, au ni zaidi ya mzazi anayerithisha mtoto wake mali. Usihusudu hali yako duni ulionayo. Maana yake aonavyo mtu ndivyo alivyo. Unavyoona ndivyo utakavyoishi na ndivyo utakavyopata kile unachokiona. Ni jambo lisilowezekana mtu kuishi kwa amani na furaha ikiwa akili yake inaona kuwa watu wanaomzunguka wanamchukia, watu ni wabaya. Ukiona watu wanakuchukia, ukiona watu wanaokuzunguka ni wabaya, utapata kile unachokiona akilini mwako. Maana yake akili yako itakuwa na ukinzani, hali ya upinzani wa nguvu ya mafanikio. Unaweza ukaona maisha ni magumu, na ndio utakayoyakiri na ndicho kitakachotokea. Kadiri unavyokiri hali ngumu ya maisha, maisha magumu, hakuna kazi, upendwi, watu wanakuchukia, watu wanakuona wewe mbaya, watu wote ni wabaya. Vile vile akili yako inavyopokea kile unachokiona, kile unachokiwaza ndicho utakachokipata. Ni lazima ifahamike kwamba swala la akili ya mtu kujiweza kufikiria kile unachokipenda sio kazi rahisi. Na hata sasa hivi ninapofundisha ni wachache wanaonielewa nguvu ya mawazo katika mafanikio kiuchumi. Wanadhani uchumi unategemea hali yako ulikozaliwa au ulikotokea, elimu yako. La hasha. Jinsi unavyowaza na nguvu ya mawazo ulionayo yanayozalisha vitu. Ni swala linalohitaji bidii nyingi katika uamuzi. Lazima ukubali kuamua. Kufikia kujenga nyumba yako ya kuishi wakati hata kulipa kodi katika nyumba ya kupanga inakusumbua. Inahitaji bidii kubwa, inahitaji mawazo makubwa, inahitaji kujiamini kukubwa, inahitaji matumaini. Umezaliwa kwenye familia maskini au duni, mpaka unakuja kufikia viwango fulani vya kuitwa mtu aliyefanikiwa kwenye maisha, inahitaji bidii kubwa. Na leo Mungu akuumbie bidii hiyo kubwa ili uweze kufikiri, kuwaza, kutafakari na kuona mambo kwa jicho pevu, jicho la tofauti. Ni rahisi kujisemea kuwa sitaweza kujenga nyumba yangu kwa sababu hata kodi tu ninashindwa kulipa ya chumba kimoja inanitoa jasho. Maneno hayo ndio utakachokula. Kuna somo linaitwa tumbo la mtu litashibishwa na nguvu ya kinywa chako. Kila unacho kinena au unachojisemea kinaumbika na kinakuja kuleta matokeo hasi. Unashindwa ndio kulipa kodi. Kwa nini ujisemee hivyo? Kwa nini ujione wewe ni dhalili, mnyonge, uwezi? Nimekuwa nikiangalia maisha ya watu mpaka najiuliza, hivi hawa ni watu au sio watu? Wanaweza wakawa ni watu lakini wamekufa. Wana mawazo mfu, wana mawazo duni, wana mawazo finyu, wana mawazo mgando, kwa sababu wanajisemea kulingana na hali zao, na wanadhani wanapojisemea kulingana na hali zao inaweza ikawajengea uhalali wa kujitetea, kuepukana na nguvu ya mafanikio. Na wakati mwingine wanaweza wakawa wanamnung'unikia Mungu kwa kifiche au kwa kificho, ili wasilaumike kwa sababu ya hali zao, na kwa sababu ya hali zao na jinsi wanavyojitetea, wanavyomnung'unikia Mungu kwa kifiche, inakuwa ni kuhalalisha ile hali yao. Ni lazima ufikirie kuanzisha biashara hata kama una mtaji. Ni kweli sio lele mama kuanzisha biashara wakati una mtaji, sio jambo rahisi.
Kufanya mambo makubwa kama haya Mwemezi anafanya sio jambo rahisi. Jambo hili la malalamiko ya wengi kuwa hawana mitaji au hawana mtaji ni matokeo ya namna wanavyowaza. Wanainung'unikia serikali, wanamlaumu rais, wanalaumu viongozi, wanalaumu wachungaji wao, wanalaumu washirika wao na wenzao na kadhalika. Haya malalamiko yanatokana na hali yao ya kuwaza. Wanawazaje? Wanawaza kuwa haiwezekani kupata mtaji. Mtaji si kupewa. Mtaji ni wazo. Wazo linalotokana na kile unachokwenda kukiumba ambacho kitazaa matokeo. Kile kitakachotokea, wanakuwa hawana mtaji kwa sababu wanawaza wakiwa na kujiamini, wamejaa ujasiri, wana matumaini kwamba wanaweza. Kuhusu hili ni uwezekano wa kuzalisha fedha pasipo mitaji, pasipo kutumia fedha. Nimeelezea kila katika masomo yangu ambayo nimekuwa nikifundisha mara kwa mara kwamba unaweza ukapata mtaji pasipo kutumia fedha. Huwezi kutenda jambo bila kufikiria, na ndio maana lazima uwe na nguvu ya mawazo au nguvu ya fikra za kubadilisha hali yako ya maisha. Na nimekwisha kusema kuwa kufikiria unatakiwa kujaza akilini mwako picha ya vitu au mambo ambayo yatakuja kuzaliwa. Yanazaliwaje? Ni kutoka kwenye akili yako, moyo wako, na mawazo yako. Nataka nikwambie mambo na taarifa unazozihitaji tu ndizo unahitaji uwe nazo na matendo yako unayoyahitaji. Usiweke taarifa ambazo taarifa mbaya. Kuna somo linasema ni taarifa gani au ni habari gani unayoiamini. Which report do you believe? Kwa hiyo unaamini nini? Kile unachokiamini ndicho unachokiona, na kile unachokiona unakisema na hatimaye kinatokea. Kwa hivyo lazima utunze taarifa zinazohusiana na mambo unayohitaji. Kwa mfano mimi sasa hivi nina taarifa ya safari na ndizo akili yangu imeishaweka kwenye kumbukumbu kwamba nataka nisafiri. Kwa hivyo taarifa hiyo itakuwa inatafakariwa au naitafakari jinsi nitakavyopiga ruti. Nawaza nipitie Arusha au nipitie Dodoma au nipitie Tabora. Unaona, ni lazima uwaze, unachakata. Kwa hivyo ni kweli kuwa inahitajika nia ya dhati sana kufikiria kupata mtaji au kupata cheo kikubwa kabla hujapata hiyo ajira au kabla hujaanzisha biashara. Nahitaji fikra pevu, akili kubwa, akili pana. Lakini kama kweli unakitaka hicho cheo, huna namna zaidi ya kuwaza kuhusu hicho cheo na ukuanza kukiona. Kama wewe ni askari, unaanza kuona nyota, sio V, unaanza kuona nyota mabegani, na jinsi utakavyokuwa unapigiwa saruti, unaanza kuona duka lako kubwa, kiwanda kikubwa. Sio kuwaza kuhusu tatizo lako la ajira, sio kuwaza kuhusu tatizo lako la mtaji. Watu wanawaza juu ya tatizo la mtaji, nipateje mtaji? Usiwaze juu ya mtaji, kuwa na mawazo ya kuumba vitu vitakavyoleta mtaji. Maanake Mungu anatoa rasilimali au resources, anawezesha mahali ambako kuna wazo jema ambalo litaweza kusababisha ajira kwa watu, mafanikio kwako, na vitu vitaleta utukufu kwa Mungu kwenye maisha yako.
Tunapofikiria kuhusu uwekezaji wakati sisi hatuna fedha ya kula, sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Napozungumza wawekezaji, mwekezaji yeyote anaweza akawa hana fedha hata ya kula, hana hata kodi kama nilivyotangulia kusema, hata mavazi hana, watoto hawana karo ya shule. Lakini nataka nikuambie, mwekezaji yeyote afikirii wala hawazi juu ya tatizo la mtaji, tatizo la pesa, tatizo la chakula. Anaanza kuona mambo mapana, mambo makubwa. Watu wanasema Mwemezi, hiyo ni injili. Hiyo ndio injili. Injili sio kuambia watu vitu vya porojo, kuwatoa kwenye hatua moja kuwapeleka kwenye hatua nyingine. Leo tunataka kuona majengo ya makanisa, sio kuona maturubali, sio kuona matete, sio kuona makuti. Tunataka kuona majengo, watu wapate mahali ambako watatulia, watafundishwa, watajua Mungu anataka nini, na wao watakuwa na vitu vyao. Maana yake wanajengewa mazingira ya kutafakari mambo kwa ukubwa. Kutafakari habari ya kuwa na familia bora, wakati hata dalili ya kuoa inategemea akili pana sana. Lazima uwe na nia bora ya kuwa na familia bora, hata kama hujapata mke. Lazima uanze kuona familia bora. Inahitaji akili bora, akili pana, akili pevu. Ukiwa unaumwa, ni lazima uwaze uzima. Uzima uweze kukujilia. Kama wewe unaona kufa na akili yako inakwambia utakufa, kweli utakufa. Ukiwa mgonjwa, waza uzima. Ona uzima, ona mkono wa Yesu unakugusa hapo ulipo. Na hiyo ndiyo kanuni. Usiwaze kuhusu tatizo la ugonjwa. Unasema ugonjwa wako. Hivi ni ugonjwa wako uliupata wapi? Uliununua wapi? Matatizo mengi uliyapata wapi? Manake sio mtaji. Mtaji ni wazo. Hii ni kanuni ya kiasili na ya kiroho kabisa, na inatuelekeza ya kuwa mara zote mtu huvuta na kupata kile anachokiwaza. The power of meditation, nguvu ya kuvuta kile unachokiwaza. Unapokaa chini kutafakari, unavuta vitu vinakuja, unavuta fedha. Usiwaze juu ya fedha, waza juu ya kitu, jambo, mambo kwenye maisha yako. Nimesema hii ni kanuni ya kiasili ya kiroho inayotuelekeza mara zote mtu huvuta kile anachokiwaza. Kama huwezi kuvuta kile unachokiwaza, huwezi kupata kile unachokiwaza. Na mara nyingi hata wataalamu wa saikolojia wanafundisha ya kuwa ubongo wa mwanadamu huwa hauna vikanushi. Unapokea jambo kama lilivyo, unalitunza jambo kama lilivyo. Ndio maana nimesema hata kama wachungaji wanakuja kuhubiri humu, wasihubiri mitusi au matusi. Maana yake akili ya mtu inanasa vile vitu na kuvihifadhi. Kile unachokisemea kila siku ndicho kinachokuja kutendwa. Unapohubiri juu ya dhambi, watu watakuwa watenda dhambi wengi. Hubiri juu ya neema ya Roho wa uzima juu ya watu, ili ile neema iwahifadhi, iweze kuwazuia wale watu wasiwaze mambo mabaya, ili roho ya uzima iweze kutawala maisha yao, wawe na uzima. Tamka uzima juu ya watu, usitamke mambo mabaya. Kadiri unavyozungumzia ulevi, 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 Uasherati, uzinzi. Ndivyo watu mawazo ya uzinzi yanavyowakalia. Kile unachokisema sana ndicho ubongo wako unachokariri na kuwekeza, kwa sababu hauna vikanushi. Ubongo unafikiria na kutekeleza kwenye uzani sawa. Ubongo hufikiria kwa uelekeo wenye uzani sawa. Kwa hiyo huwa hauna vikanushi. Ukimwambia mtu vitu vibaya kila siku, ubongo utaamua kufanya hivyo hivyo ulivyopokea. Na wala huwezi kumzuia mtu kwa sababu umemkemea. Ulishamjaza hayo. Umejaza kwenye akili yake, kwenye moyo wake. Sasa ndio inayotoka ili yatendwe. Unapotaka joto, sema nataka joto au nahitaji joto. Usiseme sipendi baridi. Ukisema sipendi baridi, tayari ubongo unahifadhi ili uweze kupokea baridi. Ukisema sipendi baridi, unarekodi neno baridi na kukuletea baridi badala ya joto. Unaona? Kwa hiyo ubongo wako hauna vikanushi na una uelekeo sawia, hauna katika uzani. Yaani ni kitu ambacho kinaingia bila kuchakatwa na kutolewa. Kitakaa hapo hapo na kitatendwa hivyo hivyo kulingana na kile ulichosikia. Usizungumzie hali ya maisha magumu. Maana yake ubongo wako utarekodi maisha magumu na utakudhihirishia maisha magumu. Ndio maana watu wanaishi maisha magumu. Juzi nimezungumzia sana watu kutokula vidagaa dagaa vile vichafu. Kuna dagaa wazuri ambao wanatengenezwa kiustaarabu kabisa kulingana na hali ya afya na mazingira. Sasa wewe ukisema chochote tu nitakula chochote. Ndio maana watu wanakula midongodongo imejaa hapo tu, na wengine wameziba mpaka njia na midongo yao hapo. Wewe fikiria mtu anatoa midongo Kigoma, anajaza, anaziba na njia, eti anafanya biashara kulingana na mawazo yake. Mimi ninunue udongo nianze kuwalisha watu? Watu wanauza nafaka bwana. Neno la Mungu linasema awapae watu nafaka, baraka zake zitakuwa juu ya kichwa chake. Wewe unawauzia watu udongo, si laana hiyo? Sasa laana ni zipi? Si mawazo yako yanawalisha watu udongo, eti Pemba. Na wanawake wanaenda kununua mipemba, inabebwa kwenye maroli, inapelekwa Dar es Salaam. Unakuta mtu wa Dar es Salaam anakula udongo wa Kigoma, watu wameukanyaga kanyaga na miguu, pengine hata funza wamo humo humo. Usiseme una maisha magumu. Kadiri unavyotamka ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Wewe mwenyewe jaribu kuchunguza katika jamii yako unayoishi. Je, ni watu gani wenye maisha mazuri? Je, ni wale wanaolalamika sana kuhusu maisha magumu, au ni wale ambao hawalalamiki kuhusu maisha ndio wanaofanikiwa? Utakachogundua ni kuwa kadiri mtu anavyotajataja habari ya maisha magumu ndivyo hali yake itakavyokuwa. Kadiri unavyowaza juu ya kula midagadagaa hiyo ya bei ndogo, misusa, misapagulo, na akili yako itakutengeneza misapagulo, utakula misapagulo mpaka unakufa. Utakosa vitamini mwilini, utakosa viinilishe kwenye chakula, mwishowe utaugua magonjwa, utakufa. Kadiri akili yako inavyokiri juu ya maisha magumu ndivyo utakavyodhihirishiwa kwenye maisha yako. Kiuhalisia ni kwamba hata kama ungetaja habari ngumu ya maisha kutoka asubuhi mpaka jioni, haiwezi kuondoa hali yako ya umaskini, haiwezi kuondoa hali yako ngumu ya maisha. Itakutengenezea kuwa mgumu zaidi au hali ngumu zaidi, na hilo haliwezi kubadilisha ugumu wa maisha yako. Utaendelea kuwa na hali ngumu. Badala yake inaweza kufanya hali yako kuwa vile vile na pengine kuwa gumu zaidi au gumu zaidi kwenye maisha yako. Kama unataka utajiri, zungumzia habari ya utajiri kwamba nataka kuwa tajiri. Usiseme sipendi umaskini. Ubongo wako utaleta umaskini badala ya utajiri ambao ulitakiwa ukiri. Ukisema habari ya kupenda sipendi umaskini, ni kwamba Utarekodi neno hilo la umaskini na hatimaye utajikuta unazungukwa na manukato ya umaskini. Zungumza, napenda kuwa tajiri, napenda kumiliki kiwanda, napenda kumiliki mashamba makubwa, shamba la mifugo, kumiliki nyumba. Unakiri kile unachokiri, akili yako itakitengeneza. Nakumbuka sasa nilipokuwa mdogo, nilikuwa napenda sana kujenga jenga, kuchora ardhini na kujenga nyumba. Ilinishangaza sana nilipoanza kupevuka na hatimaye nikaanza kujitegemea. Wazo la kwanza lilikuwa ni kujenga nyumba, na nikajenga nyumba. Nilikuwa bado mdogo, lakini niliweza kumiliki nyumba. Sio moja, niliweza kumiliki nyumba. Kwa nini? Kwa sababu toka nilipokuwa mdogo nilikuwa akili yangu ina rekodi kujenga, kujenga, kujenga. Leo mimi nimekuwa mjenzi wa maisha ya watu, na ninatamani watu wajengwe, wajengeke na wakubali mabadiliko ili waweze kuona nguvu ya mafanikio kwenye maisha yao kiuchumi. Mawazo yanayotawala moyo wako, ubongo wako, wakati mwingi ndiyo yatakayokufanya uwe katika fikra za namna hiyo ulionayo sasa. Kama wewe unawaza mambo madogo, kufungafunga ndio Mungu akusikie, kujitesatesa ndio Mungu akusikie, ndio ubarikiwe, ndio uende mbinguni, utaishia hapo hapo. Mbinguni uendi na wala utoboi, utabaki hivyo hivyo. Toa, nunua mafuta, chumvi, utabaki katika hali hiyo hiyo ya kuibiwa, ya kudanganywa na kutapeliwa. Mfumo wako wa kifikra ndio unaoamua aina ya uamuzi unaoamua mara kwa mara. Uamuzi unaoamua unapelekea namna ya kutenda kwako, kuwaza kwako. Namna ya kutenda kwako ndiko kunakokupelekea kuleta matokeo halisi ya aina yoyote unayoiona katika maisha yako. Ni lazima sisi tuliookoka tureflekti utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Yaani tutoe taswira ya utukufu wa Mungu katika Kristo Yesu. Ukisema nimeokoka, watu wakiangalia sura yako ina mafuta. Wakiangalia sura yako ina mafuta, ina mng'aro, ina utukufu wa Mungu. Usiwe na ngozi ya nini? Manini yale matango. Matango yakiwa yamepigwa na manyigu huwa yanakuwa na makovukovu. Unaweza kukuta mtu ameokoka lakini ana makovukovu usoni, vinyweleo vimesimama, chunusi zimetoka. Ni hali ya mawazo. Mawazo yanasababisha hata ngozi yako isiwe na mafuta. Nimesema mfumo wako wa kufikiria ndivyo unaoamua aina ya uamuzi unaoamua mara kwa mara, na uamuzi unaoamua unapelekea namna ya kutenda kwako, na namna ya kutenda kwako ndiko kunakokupelekea matokeo ya aina yoyote ile unayotaka katika maisha yako. Hakuna jambo wala matokeo yanayotokea kwa bahati mbaya, na kwa Mungu hakuna bahati mbaya wala bahati nzuri. Kila jambo linaenda kwenye kusudi, na kusudi la Mungu au wazo la Mungu. Kuna umuhimu pia wa mtu kuwa na fikra za shukurani katika moyo wake, ili maisha yako yaweze kuwa na uboreshwaji. Maanake unapomshukuru Mungu, ukawa na shukurani kwa watu, ukawa na shukurani kwa Mungu, unakuwa umeboreshwa katika maisha yako. Mara nyingi binadamu tunashindwa kupata yale tunayoyataka kwa sababu ya kutokuwa na shukurani kwa kila tunalolitenda. Kila tunalolitenda lazima tumshukuru Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayetuwezesha, yeye ndiye aliyetupa wazo na tukalitenda likafanikiwa. Ninachofahamu ya kuwa watu wengi Wanaamini ya kuwa kuna Mungu, ingawa aina ya Mungu wanayemwamini inaweza ikawa tofauti kutokana na imani walionayo hadi imani walionayo. Kuna watu wanazungumzia habari za Yesu, wanazungumzia habari za Mungu, wanazungumzia habari za mbinguni, lakini ni aina gani ya Mungu ambaye wanayemjua na wanayemwamini? Hata hivyo, katika imani zote duniani, waumini au waamini au washirika wake hufundishwa kuwa na moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani ni matokeo ya fikra za shukurani. Ni vigumu sana kumshukuru Mungu ama kumshukuru binadamu mwenzio ikiwa huna fikra za shukurani. Mara zote fikra za shukurani huwa hazilalamiki wala hazinung'uniki, hazilazimishi wajibu wala hazipuuzi haki, hazilazimishi wajibu wala hazipuuzi haki. Ili kuweza kuwa na mawazo sahihi yatakayokupelekea kwenye uamuzi sahihi katika kila jambo, ni vyema sana kuwa na fikra za shukurani. Isisahaulike ya kuwa maneno yanayokutoka ndani ya moyo wako ni matokeo ya fikra zilizojaa kwenye akili yako. Kwa jinsi hii kwamba mawazo yetu na maamuzi yetu uwe ni ule unaosapoti picha halisi ya yale mazuri yaliyomo kwenye mioyo yetu, kwenye akili zetu, kwenye memory card zetu. Ukitaka kufanikiwa kiuchumi na kimaisha kwa ujumla, hakikisha unakuwa na mfumo chanya wa mawazo. Unawaza nini leo? Nini unachokiwaza ndicho kitakachopelekea nguvu ya mafanikio, nguvu ya mawazo katika mafanikio kiuchumi. Mungu akubariki kwa somo hilo. Basi, na kwa kuwa nina mambo mengi, labda niweze kusikiliza message chache na niendelee na mambo mengine.